Naam, asante sana. Leo tena tunaenda kuzungumzia masuala ya insha bado. Kile ambacho tunaangalia leo ni kuhusu mtindo, tutaangalia muundo, msamiati, sarufi na hijai. Sababu wakati ule ambapo tuliweza kuzungumzia kuhusu maudhui na urefu. Muundo hubeba masuala yafuatayo. Insha yako ili tuangalie muundo, jambo la kwanza lazima tuangalie kuhusu sura ya insha. Jambo la pili tunaangalia unadhifu wa kazi. Jambo la tatu tunaangalia hati nadhifu. Jambo la nne tunaloliangalia katika ile insha kwa ujumla wake, tunaangalia mtiririko wa mawazo. Jambo la tano kichwa cha insha, na jambo la mwisho muhimu sana tunaangalia maumbo ya maneno. Na katika jambo la kwanza kuhusu sura ya insha ni kwamba insha zote lazima ziwe na sura, na ile sura unapoitoa ile sura yako lazima ionyeshe ni insha gani. Kwa mfano kama ni hotuba, tunaangalia kwa mfano hotuba inahusu nini, chini yake ni uzungumzie kuhusu wahusika na itifaki zao. Unaanza na mhusika wa juu sana kuelekea ule wa chini, kicheo, mambo kama hayo. Mwanafunzi yoyote ambaye ataweza kuchimuza hayo peke yake atakuwa na sura ile ya insha. Jambo la pili kwamba ni kuhusu hati nadhifu. Mwanafunzi ni kwamba lazima uandike insha ambayo inasomeka. Ukiandika insha katika hati ambayo isomeki, bila shaka ni kana kwamba yule mwanafunzi ambaye ameandika insha katika lugha si ya Kiswahili. Na iwapo utaandika insha katika lugha si ya Kiswahili, moja kwa moja wewe unapata alama moja ama alama mbili. Kwa himizo langu ni kwamba kila mwanafunzi aweze kuhakikisha kwamba insha anayoiandika anaandika katika hati ambayo inasomeka. Jambo la pili ni kwamba unachostahili kutanzua wale wanaosahihisha ile kazi si watu ambao wanaokujua wewe. Kwa lazima, tafadhali, ombi langu ni kwamba andika katika hati ambayo inafanya namna gani, inasomeka. Jambo la pili muhimu sana ni kuhusu unadhifu wa kazi. Kazi yoyote ile ambayo unaiandika tunakuomba tu iwe safi. Usio mwanafunzi wa kufutafuta tu kazi. Iwapo umefanya kosa fulani katika insha, unaombwa tu upigie mstari moja, hiyo ni ishara tosha kwamba ushafanya kosa na umefanya namna gani, umerekebisha. Lakini ikiwa ni wa kufutafuta, bila shaka utakuwa na kizungumkuti, kwa sababu insha yake itakuwa na hatihati, na moja kwa moja ikiwa na hatihati utaweza kukosa alama ya kimtindo. Jambo la mwisho muhimu sana tena ni kuhusu kichwa. Mwanafunzi wangu, jua kitu kimoja, insha zote lazima ziwe na kichwa. Iwe insha ya kwanza ambayo ni kuhusu kiuamilifu, iwe insha ya pili ya kujadili ama ya kiuamilifu pia, ama insha ya methali na insha ya mdokezo, lazima ziwe na kichwa.